Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa sababu tunao ujasiri mbele zako kupitia neno lako la uzima linalosema ya kwamba vita ni ya Bwana na wewe ndio mpiganaji hodari. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, jemedali wa vita. Asante kwa sababu upo katikati yetu, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme. Jifunue kwa upya tena jioni ya leo, ukizungumza na watoto wako walioko mahali hapa, watakaotusikiliza kwa njia mbalimbali za CD na kwa njia ya YouTube. Heshima ni ya kwako peke yako, uweza ni wa kwako peke yako, nguvu ni za kwako peke yako. Unapoachilia neno hili Baba, ulijua kabisa majira kama haya tunahitaji kupokea na kusikia kutoka madhabahuni kwako neno la wakati kwa ajili ya kutufungua, kwa ajili ya kutukomboa na kutuweka huru. Katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, naachilia nguvu zako za maombi tena, nguvu zako za kutolewa, ushindi katikati ya vita ambayo anaona hawezi kushinda, lakini namtamkia atashinda na kuachiliwa, atashinda na kuponywa, atashinda na kuwekwa huru, atashinda na kuinuliwa tena, katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe upo miongoni mwetu, jitukuze e Bwana, lithibitishe neno lako kwa ishara na miujiza, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Haleluya. Tukae. Ayubu sura ile ya 28 mstari wa 22 na wa 23. Tumeshaujua huu mstari sasa na kichwani mwetu umekaa. Haleluya waombaji. Biblia inasema uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Mungu ndiye aijuae njia yake, naye anajua mahali pake. Uharibifu na mauti husema, mwenye hilo jina ni shetani mwenyewe pamoja na watenda kazi alio nao. Katika ulimwengu wa roho wanazungumza habari za mtu, manake wanafahamu habari zako, wana taarifa zako. Lakini tulisema hawawezi kupata taarifa zetu mpaka aweko mtu ambaye amepeleka zile taarifa, ndio waweze kuua, ndio waweze kuharibu. Na unapoona wamepata nafasi, wameingia, lazima ushughulike na uhalali kwa njia ya toba. Lazima ushughulike na kila mbinu walizo nazo kwa njia ya toba. Unapomaliza kufanya maombi ya toba, basi unaingia kwenye maombi ya kuvunja, kukemea, kuharibu, kuangamiza, kupambana, kupigana hiyo vita pamoja na Bwana Yesu. Amen. Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 14 na wa 15. Utaona kwenye hiyo mistari shetani anatajwa ni mwenye nguvu za mauti. Alafu Mungu anazungumza awaache huru wale ambao maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Shetani ni mwenye nguvu za mauti, lakini Biblia inasema sisi tuna nguvu kuliko yeye, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika neno la Mungu ambalo tumekuwa tunakupa mara kwa mara, unalipata, unalisikia, basi na lenyewe likusaidie kuendelea mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kumbuka ya kwamba shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo. Alikuwa muuaji tangu mwanzo. Hakuwahi kuacha mpaka leo. Ndio maana unaona watu wake akiingia ndani mwao, kama Biblia inavyosema, shetani ni roho, anatenda kazi mpaka sasa ndani ya wana wa kuasi, ndani ya wachawi, ndani ya waganga, ndani ya washirikina. Jana tuliona ndani ya Wayahudi zaidi ya 40 na vikao vyao. Amen. Ndani ya nguvu za giza anakaa kule ndani, ndiye anaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tunaposema kwamba mauti inaweza ikaingia ndani ya mtu, ni shetani anaingia kwanza, anaanza kufanya kazi ya kuua. Na Biblia inasema Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja vunja kazi zote za Ibilisi. Akiingia kule ndani anaanza kuua. Anaua. Inategemea kule kwenye madhabahu zao, wakati mashetani yanaachiliwa kwako, yaliambiwa kuja kuua nini? Kuja kumuua nani? Kuja kuua wapi? Wanaachilia namna hiyo katika ulimwengu wa roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaangalia leo mpango mwingine. Tutapata mfano wa pili. Jana tulipata mfano wa kwanza. Leo tuone tena mfano wa pili. Mipango mibaya ya mauti na uharibifu. Nilikwambia mauti inaweza ikatengenezwa. Mauti inaweza ikaandaliwa kabisa na wakafika nayo mwisho, alafu wakaanza kukufuatilia, wakaanza kukutafuta. Kwenye ile CD ya mauti nayosisitiza uwe nao, au wale mtakaoangalia kwenye YouTube, nimezungumza kwamba ikianza kukufuatilia kuna namna ya kujua, kuna namna ya kutambua. Ishara kubwa ambayo nimeiongea sana mara kwa mara, roho yako ina uwezo mkubwa wa kudaka katika ulimwengu wa roho kuna nini kinachoendelea. Yaani roho yako itakuwa ya kwanza kudaka zile taarifa za msiba. Ghafla kutakuwa kuna taarifa za msiba, kutakuwa kuna maneno ya msiba yanayoendelea, kwa sababu mauti huwa inaongea. Biblia inatuambia mauti huwa inasema, mauti huwa inazungumza. Na kwa sababu na Mungu anatupenda, yuko pamoja na sisi, na yeye atakwambia, kwa sababu mauti inaongea na mauti ina sauti, inasema kabisa, sisi tuna habari zake, sisi tunamfahamu, sisi tunamjua katika ulimwengu wa roho. Leo tutaangalia mpango wa pili. Kabla sijakupa mfano kibibilia, unapoona naachilia hii mifano, na wewe omba sawa sawa na mifano. Nguvu ile ile iliyowasaidia kwenye hii mifano ni nguvu hii hii itakusaidia na wewe. Mungu alivyojifunua kwao akawaokoa, ni Mungu huyo huyo tunaye hapa atajifunua zaidi na kukuokoa. Kwa hiyo jizoeze kuomba sawa sawa na kilichoandikwa, sababu Mungu hajatuwekea tu maandishi haya kwa bahati mbaya. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu kwako, linakwambia. Haleluya. Mpango uliokuwepo wa kumuua Danieli. Kitabu cha Danieli sura ile ya 6. Daniel sura ile ya 6. Karibia sura nzima ya 6 inazungumza mpambano aliyokuwa nao Daniel kipindi kile, wakati amepandishwa cheo, amepewa cheo kizuri, adui akainuka katikati ya nafasi na position ambayo alipewa. Utaona watu hapa mtaanza kupata vita kazini, kadi unavyozidi kuongezeka adui anainuka, kwa sababu hapendi ule uchumi, hapendi ile nafasi, hapendi kile ulicho nacho, hapendi kwa nini unaongeza nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, gari la kwanza, gari la pili, hapendi. Kwa nini watoto wako wote wana PhD, wana masters? Haiwezekani. Kwa hapo ndio huo wanaanzia. Yani wivu wao ni yale mafanikio ulio nayo. Wivu wao ni mafanikio ulio nayo. Mafanikio ulio nayo. Watoto, shetani akiingia ndani ya watoto wanaweza wakageuka wazazi. Shetani akiingia ndani ya mke anaweza akamgeuka mume. Shetani akiingia ndani ya mume anaweza akamgeuka mke. Yaani inategemea shetani ameingia wapi, anataka kuua nani na kuangamiza nani. Lakini leo tutaona shetani ana wivu mkubwa na mafanikio yako. Yaani Daniel alipambana kwa sababu ya yale mafanikio ambayo Mungu alikuwa amempa, na Mungu alimkirimia uwezo mkubwa, maarifa makubwa ndani yake. Daniel sura ile ya 6, tuanze na ule mstari wa kwanza. Haleluya, amen. Tuanze kusoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme wakuu 120 wawe juu ya ufalme wote. Mstari wa pili. Na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili wakuu hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Na Danieli alikuwa mmoja wao. Yaani ukiwa na Danieli upate hasara. Yaani anatunza mahesabu yake vizuri, alafu hana makando kando, yaani yuko vizuri. Ana Danieli akiwemo katikati yao. Ufalme wote wa Dario hautapata hasara. Kwa ndio sifa aliyokuwa nayo kubwa mojawapo, ni mwaminifu kwa Mungu wake. Amen. Tuendelee.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na watawala, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Yaani kwenye zile nafasi tatu akampandisha zaidi. Kumbuka sasa akawa juu ya watu 120. Walikuwa 120 na yeye ni mmoja wao, wakachaguliwa watatu wakawa wakubwa. Kwa hiyo tuongee labda 119. Sawa? Kwa vita yake ni watu 119, kwa sababu waliochaguliwa walikuwa 120. Ndani ya wale 120 ukapatikana watatu na Danieli akiwemo. Ndani ya wale watatu akachomoka Danieli akawa juu. Tuko sawa? Okay. Mwe mnaangalia sana ninachoongea kwa sababu Mungu anazungumza na watu hapa. Anazungumza na watu hapa. Amen. Mstari wa 4. Basi mawaziri na viongozi wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala alikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Kwa hiyo ujue Daniel alichunguzwa. Daniel alikaguliwa sana sana, walikagua na kukagua, walichunguza na kuchunguza, hawaoni kosa. Na kosa wamekosa kwako, kukuchunguza wamekuchunguza, wamekugundua huna shida, lakini bado wakasema haitoshi. Wakaendelea. Haleluya, tuendelee. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Kwa hiyo wakaona haya mambo ya serikali yake haya tumekosa, tutafute kwa Mungu aliye naye, si bure. Lakini ngoja nikwambie, unafahamu kwamba wewe na mimi tunapokuwa mahali, iwe ni kazini, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye ukoo, iwe ni kwenye mtaa, iwe ni kwenye biashara, waliookoka ni waombaji. Na sisi waombaji tunaitwa ni wavurugaji wa mambo. Hivi wewe unajifahamu wewe ni nani? Mvurugaji wa mambo yao. Kwa hiyo maombi yake akiwa anaombea nafasi yake ya kazi, kumbe anavuruga na vya wengine. Basi wale mawaziri na viongozi wakakusanyika pamoja kikao hicho mbele ya mfalme, wakamwendea mfalme bila Danieli kuwemo kwenye kile kikao. Tuko sawa waombaji? Hiki kikao kikafanyika, Danieli hayumo wakati ndio bosi wao. Wakamwendea mfalme wakamwambia hivi, Mfalme Dario uishi milele. Wakampa heshima kwanza, akasema sawa. Aha. Mawaziri wote wa ufalme na wasimamizi na viongozi na washauri na watawala wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu awaye yote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako e mfalme atatupwa katika tundu la simba. Ila waombe kwa mfalme tu. Kwani mwanzoni walikuwa wanaomba wapi? Wanataka mfalme aabudiwe, na kwa sababu wamempa heshima akakubali, akasema ndio. Kilichoendelea mstari wa 8. Sasa yeye mfalme, piga marufuku, ukatie sahihi maandiko haya. Maandiko walikuja nayo wao, na yeye hakujua kwamba wameshamzunguka, lakini haya yote walikuwa wanamtafuta Daniel. Uweke sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isivyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Wala alikuwa aombei ofisini, alikuwa anaombea wapi? Nyumbani mwake. Sasa mtu anayeombea nyumbani anawatabishaje watu walioko ofisini 119? Yaani wewe unaombea Dar es Salaam, haya mambo yanafikaje Tukuyu? Yaani wewe uko hapa, wanapiga kelele walioko Kyela, wanapiga kelele walioko Tanga, wanapiga kelele walioko Musoma, walioko Moshi, walikuwa nyumbani kwako. Ni hivi, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali.
Yaani ukiwa unamshughulikia adui, yuko ndani ya ofisi, ndani ya kampuni, ndani ya ile biashara, ndani ya ile familia. Ukiwa unasema Baba katika jina Yesu, wachawi wa ukoo huu, ile unasema wachawi wa ukoo huu, Mungu anaingia mahali walipo. Alafu kuna wakati anaingia na sura zetu, anasema ni fulani ameniingilia leo, fulani ameniingilia leo kabisa. Yaani mashetani yao yanajua. Amen. Haya, Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kwa siku, akasali, akamshukuru, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo mwanzo. Kumbe maisha ya Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Kwa alikuwa na muda mrefu wa kuomba. Amen. Mara tatu kwa siku. Daniel alikuwa na muda mrefu wa kuombea kazi yake, kuombea mafanikio yake. Mstari unaofuata, basi watu hao wakakusanyika pamoja, kikao kingine, wakamuona Danieli akiomba dua. Mstari wa 11, wakakusanyika pamoja wakamuona Danieli akiomba dua. Sasa swali langu liko hapa, walikusanyika pamoja, ila walimuonaje? Wasomaji wa Biblia tuko sawa? Walikusanyika pamoja, si ndio? Wakamuona akiomba. Walimuonaje? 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 Nataka nikusomee tafsiri ya Biblia ya Habari Njema Kiswahili cha Kisasa. Watu wale waliofanya mpango dhidi ya Danieli waliingia ndani, wakamkuta Danieli akiomba dua. Waliingia nyumbani mwake. Huyu ni tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Ile Biblia ya Neno inaniambia, ndipo watu hawa wakaenda kama kikundi na kumkuta Danieli akiomba na kumsihi Mungu kwa ajili ya kuomba msaada. Hawa walienda, ndio maana walimuona. Kwa hiyo walikuwa wana tabia ya kwenda, kila wakienda wanamkuta mwenzao anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni. Kazi ndio hiyo, anapangua, analinda nafasi yake, analinda uchumi wake. Haleluya, haleluya. Aha, mstari wa 12. Ndipo wakakaribia wakasema mbele ya mfalme kuhusu habari ya ile marufuku ya mfalme. Je, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30 ila kwako e mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Waajemi isivyoweza kubadilika. Mstari wa 13. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujui. Yaani hawakusema position ya Danieli. Wakaambia mfalme, yule Danieli aliye mmoja, kwa kwani waseme yule bosi wetu? Hawakusema. Wakaanza kusema yule mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Yuda hakujui wewe e mfalme, wala ile marufuku uliotia sahihi, bali aomba dua mara tatu kwa siku. Basi mfalme aliposikia maneno haya alikasirika sana, akakaza moyo wake ili kumponya Danieli, akajitaabisha kumwokoa hata jua likachwa. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja, vikao vinaendelea mbele ya mfalme. Wakamwambia mfalme, mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Wanazidi kumwambia, wanazidi kumshurutisha. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Daniel, wakamtupa katika tundu la simba. Alikuwa ameshaandaliwa mauti, msiba na kifo cha kwenye tundu la simba. Tuko sawa? Kumbuka Danieli alikuwa anaomba asubuhi, mchana, jioni. Okay, mstari unaofuata. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu wake, lisibadilike neno lolote Katika habari za Daniel. Haleluya. Kisha mfalme akaenda nyumbani mwake akakesha usiku kucha. Sijui kwa nini alikesha, akafunga. Na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Mimi nakwambia, akiwa anaonewa mwenye haki, wale waliokuonea, unajua huwa hawalali usingizi, hawalalagi usingizi, hawalali usingizi, watataabika kwa ajili yako. Tuendelee. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Daniel. Naomba nikwambie neno hili, wanaokutesa watakulilia, watalia. Akamlilia kwa sauti ya huzuni. Na Mungu kwa sababu hata kuacha, haijalishi utaingia kwenye lile tundu, haijalishi uko ndani ya ile mauti, haijalishi uko ndani ya ule msiba, haijalishi. Amen. Mtu akamwambia Daniel, Daniel, mtumishi wa Mungu aliye hai. Kwa nini asiseme wewe niliyekupa cheo? Akasema mtumishi wa Mungu aliye hai. Je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Akaenda kwenye lile shimo akamuita, na Daniel akamwambia. Ndipo Daniel akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Sema amina. Sema naelewa. Amen. Mungu wangu ametuma malaika wake. Sema amina. Naye amevifunga vinywa vya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno. Ndio maana niliongea jana, tunza uaminifu. Yaani uaminifu wako mbele za Mungu utakuinua zaidi. Utakuinua zaidi. Tunza tu uaminifu. Hatuna uaminifu wa kushare. Uaminifu ni mtu na Mungu wake. Utakatifu ni mtu na Mungu wake. Haleluya, haleluya. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefunga vinywa vya simba. Kwa hiyo malaika wa Bwana waliingia kazini, wakaenda wakafunga mdomo wa simba. Achilia malaika wa Bwana wa vita waingie kazini kwenda kufunga kila mahali mauti iliko kwa ajili yako. Yaani ukiingia, ingia bila wasiwasi. Wakikutupia, wacha wakutupe bila wasiwasi. Usiogope kwa sababu hauko peke yako, uko na Mungu mwenye nguvu kuliko wao. Amen. Mstari wa 22, 23. Basi mfalme akafurahi sana, akamuru wamtoe Daniel katika lile tundu. Danieli akatolewa. Ndipo Daniel akatolewa katika lile tundu, wala halikuonekana dhara lolote mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Umesikia hilo neno? Unavyomwamini Mungu, usiweke imani yako maji. Usiiweke imani yako maji. Mwamini Mungu hivyo hivyo tu. Nilikwambia Mungu akikuleta duniani akaweka kitu cha thamani ndani yako, atakilinda. Atapambana na maadui. Atakilinda, atakipigania, atapambana na maadui na utaendelea mbele. Alisema niko pamoja na ninyi mpaka ukamilifu wa dahari. Atahakikisha kila kusudi ambalo Mungu alilikusudia liweishi kwako mpaka ukamilifu wake mwenyewe, mpaka linatimia. Kwa hiyo hafi mtu kizembezembe hapa. Sema amen. Hufi kichawi, hata wafanyeje. Hufi, watakuona unatoka salama. Utatoka salama. Haijalishi yale matundu ya simba ni mengi kiasi gani, utatoka. Utatoka kwa jina la Yesu. Haleluya. Mstari wa 24. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu. Hapa ndio lazima twende wote sasa. Sasa zamu imefika ya wale waliomshtaki, ya wale waliomchongea, ya wale waliotengeneza yale mambo, ya wale waliopanga ule mpango mbaya. Ikafika zamu yao.
Alipotoka, hakikisha unafanya maombi ya kutoka. Alafu toka na watu wako, toka na kila kitu ulicho nacho kwa kuzungumza. Zungumza, yani kama unazungumza na mwili wa binadamu, taja viungo vya mwili. Unazungumza na uchumi, taja uchumi ulio nao. Unazungumza na ardhi, taja na ardhi ulizo nazo. Toa kwenye mauti, watoe kwenye mauti, vitoe kwenye mauti. Una magari, yasemeshe. Kila kitu kina uhai, kwa kila kitu kinasikia. Amen. Amen. Danieli akatoka akawaacha wale simba na nguvu zao zile zile, na wale malaika akatoka nao. Umenielewa? Na wale malaika ambao Bwana aliwatuma waende kufunga ile midomo ya simba, alipotoka Daniel na wale malaika wakatoka. Haya, tusome kwa pamoja. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Daniel, wakawatupa katika tundu la simba wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Simba waliwarukia wakawavunja vipande vipande. Kwa hiyo kama walikutengenezea mauti ya ajali, wewe ukitoka ile mauti itawarukia wao. Unasikia hiyo lugha? Mauti ya ajali itawarukia wao, alafu ajali ile ile itawavunja vipande vipande. Unaona ninavyojiongeza, ninavyoomba? Kama ni mauti ya uganga na uchawi, wewe ukitoka uchawi ule ule utawarukia wao, utawakamata, utawavunja vipande vipande. Biblia inasema wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao. Jamani, ombeni kwa kujiongeza. Hebu mwambie jirani yako, omba kwa kujiongeza. Alafu andika hiyo statement kwenye notes zako. Omba kwa kujiongeza, maana panua wigo. Panua wigo. Yaani mimi nakwambia napenda kumshughulikia shetani. Alafu namshughulikiaga pole pole, nimeandika vitu vya kumshughulikia. Naomba sawa sawa na neno. Sawa sawa na neno. Uchawi ule ule utamvunja yeye mwenyewe vipande vipande. Kama walikutumia mamiungu, we utatoka, mamiungu yatawageukia. Kama waliyatuma mashetani kwa majina yake, sijui nenda Makata, sijui nenda nani, Makata yule yule atarudi. Hivi unajua huwa yanarudi, huwa amiambii tu rudi. Na ukiwa unaambia rudi, yape yaongezee amri. Kamvunje vipande vipande. Sema nimeelewa. Sema nimeelewa. Sema nimeelewa sana. Hakuna kucheka na adui. Hakuna kucheka na adui. Unacheka na adui, anaweza kumaliza nyumba yako. Anaweza kukuacha maskini, afa akabaki anakucheka. Akabaki anakucheka. Watu wana wivu tu, hata kuinua kapikipiki ana wivu. Jamani, kapikipiki yenyewe milioni 2 tu. Mtu kinamshika hapa. Kwa nini? Kwa nini? Pikipiki. Yaani adui hataki aone mafanikio yoyote ulionayo. Hataki aone. Hata kama ni kadogo hataki. Hata ujenge vyumba viwili. Kajenga. Eti naye amejenga. Akasema sasa nimejenga yeye. Naye amejenga. Hey. Nakwambia utahakikisha hiyo nyumba hakai. Mimi nakwambia kama mauti ilishaingia na uharibifu upo, ni kwa kitambo tu. Unalisikia neno? Itageuka. Itageuka. Hapa tunaona kwamba mpango ule ule uliwageukia wale waliomchongea, wale waliomshtaki. Amen. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu. Sasa huu ni ushindi wa Daniel. Na wewe utapata ushindi na heshima. Ushindi na heshima. Amen. Mstari wa 25 na kuendelea nimeandika kwenye notes zangu, ushindi na heshima. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia. Sema amina. Amani iongezeke kwenu. Manake amani ilipotea. Kumbe walipomkamata Daniel, amani ilipotea. Yamkini kuna watu walikuwa wanafaidika kwa maombi ya Daniel. Kuna watu walikuwa, Daniel kumbuka ana ndugu. Labda Daniel alikuwa anawaombea watu wanafunguliwa kwenye vifungo. Kwa hiyo amani iliondoka, akawaambia amani iongezeke kwenu, na wewe amani itaongezeka. Haleluya. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu, Watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Unatoa neno la Danieli unaweka la kwako. Yaani mimi nikiingia na kutoka, watu watatetemeka na kuogopa mbele ya Mungu wa Grace. Sema amina. Usiseme mbele ya Mungu wa Danieli, mbele ya Mungu wako. Mbele ya Mungu wako wataogopa na kutetemeka mbele ya Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai. Haleluya. Adumu milele. Ufalme wake ni ufalme usioharibika. Mamlaka yake inadumu hata mwisho. 27. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Ndiye anayeniponya, ndiye anayewaponya, ndiye atakayetuponya. Amen. 28. Basi Danieli huyo akafanikiwa. Unaona alichokuwa wanawinda katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Mafanikio yako yataongezeka na mipaka yako itapanuka. Kilichokuwa kinatafutwa ni mafanikio tu. Ni mafanikio tu. Ni mafanikio tu. Ni mafanikio tu. Mtu mmoja akafuatwa na wifi yake akamwambia, "Hey, umeolewa na kaka yetu, eti ana PhD. Huwezi kukalia mali za kaka yetu." Ni watu wametoka honeymoon. Kaka akamwambia dadake, njoo tumerudi tusaidie kidogo. Yaani kule jikoni. Wifi akamwambia, umeolewa na kakangu ana PhD, hutakaa ukalie mali za kakaangu. Na kwambia ugomvi ulioanza kati ya yule dada na mumeo, ndoa changa, walilumbana malumbano. Mimi wakati ananiambia nikamwambia ni nani alisema wifi? Jina lake hebu nipe. Nikasema ngoja. Njoo hapa, kaa hapa katika ulimwengu wa roho. Alafu mpe vipande sawa sawa. Na kwambia wifi na mama yake walishughulikiwa na Mungu mpaka leo wanasema ukiongea jina la yule wifi msilitaje kwenye kikao. Na msio mnamuita kwenye mambo ya familia. Hata mume wake anajua, anasema wewe nyumbani hakutaki. Nikasema nikamwambia shughuli wameiona. Shughuli wameiona. Alirogwa sawa sawa. Nani anajua kwamba akiolewa anakutana na hiyo beto? Hapa huko nao unacheka nao, unacheka nao, unacheka nao. Yaani shamla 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 shamla. Kumbe adui wa mtu wa kwanza ni watu wa nyumbani mwake. Kwa usishangae kugeukwa na wa nyumbani. Ukiwekwa na wa nyumbani usimuombe kama ndugu, muombe kama adui ili ushinde kesi, ili ushinde vita. Muombe kama adui. Swala la toba yeye na Mungu wake. Kwanza mjazaliwa pamoja, kila mtu ana mama yake na babake. Sema nimeelewa. Yaani usimwombee kama ndugu, pigana na adui. Sababu adui yeye mbona acheki na wewe? Mbona yeye hakuhurumii? Mchana kutwa wanawaza mambo magumu tu kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 20 utaona Biblia inasema adui wa mwisho atakayebatilishwa anaitwa mauti. Nitataja tena mstari wa Korinto wa kwanza 15 mstari wa 20 kwa sababu naenda haraka kidogo. Mstari mwingine Zaburi ya 68 mstari wa 20. Kwenye huu mstari utakuta Biblia inasema Mungu wetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Mungu anazo njia za kukutoa kwenye hiyo mauti. Hakikisha kila mara unaiomba njia ya Bwana. Baba, wamepanga, naomba njia yako niweze kutoka kwenye mauti. Amen. Njia za kutoka kwenye mauti zina Mungu aliye hai. Kwa kama alitengenezewa mauti ya kansa, weka na njia ya Bwana atoke. Atoke kwenye ile kansa. Atoke kwenye ile kansa, na ile kansa itamwachia. Sababu Mungu wetu ana nguvu, anaponya, anaokoa na kutenda maajabu. Si mnajua magonjwa ya mauti yanatengenezwa? Hey. Na wakitengeneza ugonjwa wa mauti, ngoja niwaambie, hata utibu kwa dawa za aina gani, ule ugonjwa huwa hauponi. Kwa sababu una nguvu za giza ndani yake, una mashetani ndani yake ambao hayasikii paracetamol, hayasikii sindano, hayasikii.
ICU hayasikii operation. Kwa lazima uingie katika ulimwengu wa roho. Mstari mwingine, Zaburi sura ile ya 9 mstari wa 13. Biblia inasema wewe ni Mungu uniinuae kutoka katika malango ya mauti. Kuinuka. Unapoinuka, inua na kila kitu ulicho nacho kwa kuzungumza. Inua ule uchumi, inua maisha ya watu, inua watoto, inua, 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 wainue. Mungu anatuinua, hatutakii kuendelea kukaa kama tulikaa. Lazima tuinuke tutoke. Daniel aliinuliwa akatoka. Haleluya, haleluya. Kwa Mungu wetu ni Mungu anayetupenda sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, hapa lazima nisome 20 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 na mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 20 na mstari wa 4. Kwa maana Bwana Mungu wetu ndiye awaandamae kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Ile Biblia yangu ya Habari Njema inaniambia Bwana Mungu anakwenda pamoja nanyi. Umeiona hiyo lugha yangu, si ndio? Anakwenda pamoja nanyi kupigana kwa niaba yenu. Natafuta hilo neno kwenye notes zako. Atapigana kwa niaba. Atapigana kwa niaba yenu kuwaokoa na kuwapa ushindi. Hicho ni Kiswahili cha kisasa, Biblia ya Habari Njema. Kwa kumbe tunapoenda kwenye vita ya mauti huwa tuko na Mungu, tuko pamoja naye. Tukiingia, si sasa tukinyamaza kimya, yeye ataanza kupigana nao. Na si tu anapigana, atapigana na kutuokoa na kutupa ushindi. Tegemea ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Zaburi ya 132 mstari wa 18. Adui zako watavikwa aibu. Watavikwa aibu. Yaani wakikuona unatoka ni aibu. Sasa hao walivyotoka kwa Daniel haikuwa aibu, waliingia kwenye kifo, waliingia kwenye mauti. Manake Mungu hapa aliingia kazini kuhakikisha huyu anatoka, kwa sababu kuna wakati ukikaa na adui huwezi kuendelea mbele. Mungu aliona amalize kabisa hawa ili kusiwe tabu, ili Daniel aendelee kufanikiwa vizuri. Wakati wa kipindi cha Isaya, Biblia inasema alipokufa mfalme Uzia, Isaya kuna wakati Mungu anaingilia kati, anaondoa adui kabisa. Itategemea kwako atapitaje, itategemea atapitaje, lakini wewe omba tu sawa sawa na neno. Jinsi walivyoondoka hawa, Baba niondolee na mimi hawa. Zaburi ya 132 mstari wa 18. Adui zake nitawavika aibu, bali juu yake taji lake litastawi. Aibu litakuwa vazi lao, kuvikwa. Wavalishe maadui zako aibu, watembee na aibu, fedheha itakuwa ya kwao. Yaani walijua kabisa wamekumaliza, walijua wameshaharibu na kuua, itakuwa ni aibu kwao. Yaani ukitoka, aibu kwa adui yako. Amen, amen, amen. Zaburi ya 35 mstari wa 19. Zaburi ya 35 mstari wa 19. Biblia inasema walio adui zangu bure wasinisimange, wananichukia bure sababu wasining'onge. Wanakuchukia tu bure, wanawaza ubaya tu. 35:19. Ya 35:19. Kwa ule ubaya wanaokutengenezea utageuka. Kila kitu wanachokutengenezea kitageuka. Si unaona wale simba waligeuka? Zungumza, lazima kila kitu kigeuke. Wewe unatoka, lile jambo linawageukia. Kwa wale ambao tayari wako kwenye mauti kabisa, kwanza unatoka, alafu mauti ile ile inageukia kwao. Unawatoa kwanza, mauti na uharibifu vitageukia kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 18. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 18. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 18. Akaniokoa na adui zangu wenye nguvu na wale wanaonichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Siku zote zungumza mistari. E Baba, uniokoe na adui zangu waliokuwa na nguvu. Pale kanisani kwetu tuna mzee mmoja wa kanisa ambaye hawa watu hawa walimshtaki. Umenielewa nimeongea watu gani? Walimshtaki. Mashtaka yenyewe, amejenga kwenye ardhi yetu ambayo ilikuwa tujenge masinagogi yetu madogo na makubwa. Nimeongea kwa mafumbo kidogo, lakini unajua naongelea nini. Mimi nakwambia kesi ilikuwa nzito. Ilikuwa nzito kiasi kwamba siku moja usiku sana amelala, mlinzi akamwambia, baba amka, njoo. Akatoka na tochi, akamwambia pole pole, pale nje kuna watu siwaelewi, wanachimba shimo. Yule baba akatoka, akawasha tochi kuamulika, ni wale waliomshtaki, walikuwa na mganga wa kienyeji, wamekuja na kijeneza la mbao, juu wameandika jina lake na tarehe yake ya kufa. Wakamchimbia shimo kwenye mlango wake wa kutokea, yani hapo mlangoni. Alafu akamwambia, mnafanya nyumbani kwangu? Wewe nyamaza, unatafuta makubwa. Nikasema si unajua watu wakishakwambia nyamaza nyamaza. Akanyamaza, akafunga ndani. Asubuhi akanitafuta, mwanangu kwa wapi, hebu tukutane nikuelezee. Nikamwambia kwa ile jeneza wamalizika pale ndio. Yaani mlango. Mimi nikasema baba twende. Nikaenda mpaka nyumbani kwake, akaniambia wamechimba hapo. Nikasema sasa tuingie ndani na sisi tuvae gwanda la jeshi kidogo. Kaingia ndani na waombaji wangu wawili, tulisukuma mzigo. Alafu tukamaliza tukamchomoa yeye, tukawaweka wao. Unajua waliporomoka viongozi wao, walikuwa 7. Watano wote walilala mauti. Wakabaki wawili, wakaomba kikao kingine serikali ya mtaa. Kama tunaomba fulani aitwe, si tumuombe msamaha, sio sisi, sio sisi, ni wale ndio walituambia na sisi tuwepo kwenye lile jambo. Yule baba akaitwa, akaenda. Alipoenda wakamwambia eti hawa wanataka kuomba msamaha, wamemshtaki fulani bin fulani. Akamwambia sio mimi, mimi ni kaka yake mkubwa. Huyo swalisha mzika pale mlangoni kwangu alishakufa. Yule walisha mzika alishakufa, sio mimi. Na wale watu wakamtazama, kweli sio yeye. Nikasema ah. Akasema sasa marehemu alishakufa, la mimi siwezi tena kuomba msamaha. Na kwambia kipande kiliendelea. Nikasema nampenda Yesu. Yaani ukitoka omba pole pole, jambo lile lile litawarukia wao, litawagawanya vipande vipande. Ni mshindi mpaka leo, na nyumba yake haijaondolewa wala haijavunjwa. Eti wanataka kujenga hekalu lao hivi hivi tu. Wewe umeshakaa hapo muda mrefu na watoto na wajukuu, kajenga kwangu. Yani achana na hizo kesi. Haiwezekani kabisa. Ili umshinde adui yako ni lazima Mungu uliye naye ajionyeshe ni mwenye nguvu zaidi yao. Haleluya, haleluya. Nataka tuombe, tuingie sasa kwenye maombi, tupambane kwa hizi dakika chache ambazo tunazo. Tumuombe Mungu. Mungu anataka ajionyeshe yeye ni mwenye nguvu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9. Mungu ajionyeshe ni mwenye nguvu. Mbona wanakudharau hivi? Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani kote, ili ajionyeshe kuwa mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hayo umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita. Kwa Mungu ajionyeshe ni mwenye nguvu, ajionyeshe ni mwenye nguvu, ajifunue yeye ni mwenye nguvu. Anasema yeye ni hodari wa vita, Bwana wa majeshi. Vita ni ya kwangu, usiingie vitani mwenyewe. Alafu kumbuka neno hili nakwambia siku zote, katikati ya vita kali usipigane vita unaongea. Yaani masuala ya kuongea weka pembeni. Kama una marafiki ambao kazi yao ni kuzungumzia zungumzia tu watu, huyo sio rafiki yako. Kama Tunamzungumzia mtu kumwombea na kumtoa kwenye lile teso. Usishiriki mazungumzo ya umbea, mazungumzo ya masimango, usishiriki. Akianza tu kwanza tuanze kuwa tunasaidiana. Ukiona mtu ameanza kumteta mtu, mwambie dhambi hiyo, kwa sababu unamsaidia kwenda mbinguni. Si ndio? Tuko sawa? Na ili muone nguvu za Mungu zinaongezeka kwenu na Mungu anatenda na kujibu kwa haraka, jizoezeni kuwa wakimya zaidi. Yesu alipata vita kubwa sana, lakini siku zote Biblia inasema alikuwa anaonekana mlimani anaomba, anaonekana mlimani anaomba. Yaani muda wote unavyoona Danieli walimsukasuka, alipoyaona yale maandishi hakutafuta, hakwenda kwa mfalme aliyempa cheo, hakwenda kwa wale walioko ofisini pamoja na yeye akawaambia mmenitengenezea majungu, mtaisoma namba. Yeye alisema hivi, namna ya kupangua hili niende nikaombe. Alinyamaza kimya, akaongeza muda wake wa kuomba asubuhi, mchana, jioni, kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Amen. Amen. Mpaka Mungu wake akaonekana ni mwenye nguvu na uweza zaidi yao. Na mahali ambako Mungu huwa anakuwa mkali, mahali ambapo tayari mauti imeshakushika kabisa na karibu vitu vyako vyote sasa vinakufa, unaelekea mwisho. Mimi nakwambia huyu Mungu leo anaamka juu yao. Anaamka juu yao. Kila kitu kinaharibika, kinakufa, kinaharibika, kinakufa. Kazi yao ni kama wanakuzungumza wewe tu. Hujawahi kuwanyima hata 10,000. Wanakuzungumza tu, wanakuzungumza tu, wanakuzungumza tu, wanakuzungumza tu, wanakuzungumza tu. Nimeombea dada mmoja ambaye alikuwa mwanakwaya. Kumbe yule kijana kwenye ile kwaya wale alikuwa hajui kama amependwa na wadada zaidi ya watano. Akaoa mmoja wapo. Na kwambia message zilizomfuata yule bi harusi. Umechukua mume wangu. Sasa nimechukua kivipi? Uoleweje wewe? Sisi mimi niacho. Mwingine anamwambia, yani yule kaka alikuwa ni kinyang'anyio. Misukosuko iliyomkuta yule bi harusi asikueleze mtu. Nikamwambia kwa hiyo kumbe hawa wanakwaya wenzako, praise leader wenzio ni wachawi. Ndio nilichoshangaa hicho. Wivu. Sasa unapoona adui yako anakutangazia jambo gumu, hakikisha humjibu kwa maneno, tafuta mistari, yani kabisa ukisoma kaka mstari kwamba haka nikimpa asubuhi, mchana, jioni haka. Yani usibipu ufalme wa giza, usiubipu, piga bunduki, piga mashine yako sawa sawa. Wewe unambipu adui wakati ameshajipanga na tundu la simba analo, na shimo analo, na kaburi analo. Wewe unampigaje polepole hivyo? Mpige vizuri. Yaani unapopigana vita, pigana vita vizuri. Amen. Paulo alisema nimepigana vita vilivyo vizuri. Yaani shetani alikuwa anapigwa vizuri. Wachawi walikuwa wanapigwa vizuri. Mnamkumbuka yule mchawi Paulo alimwambia kuanzia leo hutaliona jua, utatembea kwa kupapasa papasa. Ikampata tap. Yaani alikuwa akikutana naye, yaani ukiingia anga za Paulo jiandae kutoka na jambo. Yaani tufike mahali adui akifanikiwa kuingia sawa, ila akitoka akasimulie kwamba hehe, wale wabonyezi hivi hivi tu, hivi hivi tu. Wewe unamwambia shetani ukigusa, mimi waga namwambia ukifanikiwa kugusa sawa, lakini nikikubahatisha, hey, nikikubahatisha nitapambana mpaka saa ya mwisho. Uhai wa mtu unapiganiwa, tetea uhai wako. Wasipokuombea jiombee. Amen. Tusimame. Mlitupa bahasha zetu za sadaka, tugawieni, alafu yale mahitaji ya jana yote yanifuate hapa. Lile box la maombi lije hapa, na maombi mengine kama mnayo ambayo huwa mnayatunza yanifuate pia hapa mbele.
Nani kama wewe?
Haleluya, haleluya.
Nani kama wewe?
Mwabudu Mungu. Baada ya huo wimbo tutaingia kuomba sasa. Tunaomba kwa imani na tunamwamini Mungu.
Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu.
Takatifu.
Yesu
Baba, Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, neema ile ile ambayo ilionekana kwa Daniel, neema hiyo hiyo ionekane jioni ya leo, ikiwatoa kwenye mauti za kila aina, mauti zilizopangwa, magonjwa yaliyopangwa, kila mpango wa adui wa mauti yaliyoupanga.
Hallelujah.
Neema ile ile ambayo Mungu alijifunua kwa Danieli ajifunue kwetu jioni ya leo. Tunasogea kwako kwa toba, tunakikaribia kiti chako cha rehema kwa ujasiri, kwa kupitia haki ya damu ya Yesu. Utusamee e Bwana, uturehemu e Bwana tena kama watoto wako, ili shetani akose nafasi ya kuzuia maombi ya mama yule, maombi ya baba yule. Oh, ile dhambi ambayo anaitubia sasa, msamehe kwa hiyo dhambi, msamehe kwa huo uovu, msamehe kwa huo mkataba, msamehe kwa mawazo mabaya. Yamkini wengine walikata tamaa, yamkini wengine wameona mbona Baba umechelewa, mbona Mungu hujaonekana mapema, mbona umemuacha kwenye hali kama hii. Yesu, tunaomba toba, kwa sababu kuna wakati tunatamani kukuona umejibu kwa haraka, lakini liko kusudi na mpango na muda wako wa kuachilia majibu tena ya mama yule, afike mahali hali tena, afike mahali unaonekana wewe ni mwenye nguvu. Katika jina la Yesu, takasa nafsi zetu, takasa miili yetu, takasa mioyo yetu kwa damu yako, takasa nafsi zetu kwa damu yako, takasa maisha yetu kwa damu yako, na wale wa nyumbani mwetu tunaowaombea e Bwana, ili na wao wapate kupokea neema hii ya kutolewa kwenye mauti na kuachiliwa kwenye hiyo mauti katika damu ya Yesu. Kama makuhani, kuhani alikuwa anapewa nafasi ya kwenda mbele za Baba akiwa na dhambi za wengine. E Baba, tunasimama na dhambi za watu tunaoishi nao. Endelea kuomba, endelea kutubu. Dhambi ya mme wake, dhambi ya mke wake, dhambi ya watoto wake, dhambi ya baba yake anayemwombea, dhambi ya mama yake anayemwombea, dhambi za ndugu zetu wa kuzaliwa. Mauti na uharibifu imeingia kwenye miili yao, imeingia kwenye uchumi wao, imeingia kwenye vitu vyao, imeingia kwenye kazi zao, imeingia kwenye mafanikio yao, imeingia kwenye mawasiliano yao, imeingia kwenye ndoa zao. E Baba, tunabeba uovu wa dhambi zao, tunabeba uovu wa mikataba yao, tunabeba uovu wa kila laana walizo nazo. E Baba, tunaleta kwenye madhabahu yako kupitia damu ya Yesu. Ninaomba uwasamehe, ninaomba uwatakase tena, ninaomba uwarehemu tena, ninaomba uwahurumie tena. Wewe ni Baba wa huruma, wewe ni Baba wa rehema. Ulivyomsaidia Danieli, saidie mama yule, saidie baba yule, saidia kikundi hiki e Bwana, saidia uchumi ule, saidia kazi yake, saidia cheo chake. Oh, pita kazini kwake, pita ofisini kwake, pita kwenye hiyo kampuni, pita kwenye hiyo biashara, pita shuleni kwa watoto wake. Oh, ulivyomsaidia Danieli e Bwana, msaidie kwenye ule ukoo alioolewa, hawampendi, amekuwa anajiuliza sababu wanayonichukia ni nini? Wanachukia mafanikio ulio nayo. Oh, ukoo aliooa, familia aliyooa, familia aliyoolewa e Bwana, na wengine wanajiandaa kuoa na kuolewa. Oh, inuka shujaa wa vita, simama jemedari wa vita, simama mwanaume wa wanaume, inuka mfalme wa falme. Riandarabakandarabasaka, riandarabashandarabakoria, riandoroboshekerebesa, riandarabakandarabasaka, riakekerekekekerikokoka, rikikikirikakakandarabasira. Oh, nyakati na majira ya Danieli walikuwa wanapambana na cheo alicho nacho, walikuwa wanapambana na uchumi alio nao, walikuwa wanapambana na sifa alizokuwa anapewa. Biblia inasema alikuwa na sifa bora, alikuwa na sifa njema kuliko wote. Ribashaka rabasaka, kwenye lile eneo, kwenye ule ufalme, kwenye kazi yako, wewe ni mwenye sifa, watoto wako wana akili kuliko wengine. Vita ya mauti na uharibifu imeinuka. Shekerebeko shakarabakanderebesa ikikirika kakarabakara amandarabasikorobosa. Oh, vita walio nayo. Kwa nini unauza sana? Kwa nini umejenga? Kwa Kwa nini una mafanikio kuliko wao? Kwa nini unastawi kuliko wao? Kwa nini umeinuka kuliko wao? Kwa nini una akili kuliko wao? Endelea, endelea, endelea. Danieli alipojua ya kwamba yale maandishi ni yeye, ya kwamba ule mpango ni yeye, aliingia kwenye maombi ya vita. Na sisi tunaingia kwenye maombi ya vita. Hatuendi peke yetu, tunaenda na Mungu mwenye uweza, tunaenda na Mungu mwenye nguvu. Yeye anaokoa, yeye anaponya, yeye anabadilisha, yeye anainua tena. Baba, usinyamaze, usitulie kwa ajili ya cheo chake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya mambo mabaya ya watu wabaya wanaomwandama, wanamnenea maneno mabaya mchana na usiku, ili afe, ili afe tu, ili aondoke tu. E Baba, e Baba, oh, pigana vita hiyo upande wake. Endelea, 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 usinyamaze. Ribo shaka rabasaka ramandorobo shaka rabasaka. Chuki kila mahali. Anachukiwa kwenye familia, anachukiwa kwenye mtaa, anachukiwa kazini, anachukiwa na wazazi, anachukiwa na ndugu, anachukiwa kwenye biashara, anachukiwa shuleni, wala hujawahi kuwakosea. Oh, kwa sababu shetani yuko ndani yao. Wameinua vita ya mauti, wameinua vita ya maneno, wameinua vita ya uharibifu, wameiandaa na ile mauti. Ribo shaka rabasaka, wameitengeneza ile mauti. Ribo shika rabasaka, yamandorobosika, yamandara bashandere besika, yamandara bashandara bakara, rima mandara basika, yependere besiri andara basira. Pita kwenye mahitaji haya e Bwana, yaliyopona yale ya nyuma, soma yaliyoandikwa. Ribo shaka rabasaka, rimandara basaka rabasika, ribo shika rebe sheke rebesira, yomandara basaka rabasa. Msaada ule ule uliouonyesha kwa Danieli, msaada huo huo tunauona jioni ya leo kwa mama yule, kwa baba yule, kwa watoto wale, kwenye ile familia, kwenye ile biashara, kwenye ile uchumi wake. Ribo shaka rabasaka, wale ambao wamewekwa kwenye mauti kama Danieli alivyowekwa kwa maombi haya na nguvu ya damu ya Yesu na malaika wa Bwana wa vita. Oh, ninakutangazia jioni ya leo sasa hivi kupitia kwenye madhabahu hii, katika ulimwengu wa roho, katika damu ya Yesu, oh, ninakutoa kwenye hiyo mauti. Toka kwenye hiyo mauti. Toka kwenye hiyo mauti. Toka kwenye hiyo mauti. Jitamkie kutoka, jitamkie kutoka, jitamkie kutoka, jitamkie kutoka, jitamkie kutoka, jitamkie kutoka. Bado, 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 bado. Jitamkie kutoka kwenye hiyo mauti. Jitamkie kutoka kwenye hiyo mauti ambayo umewekwa. Watoto wako wamewekwa, biashara yako imewekwa, wazaliwa wa kwanza wamewekwa, uchumi wako umewekwa, ukoo wako umewekwa, familia yako imewekwa, wazazi wako wamewekwa, baba yako amewekwa, mama yako amewekwa, akili zao zimewekwa, miguu yao imewekwa, mifupa yao imewekwa kwenye mauti na uharibifu iliyoandaliwa na wachawi, imeandaliwa na waganga, imeandaliwa na washirikina, imeandaliwa na watu wasiokupenda, iliandaliwa kwenye vikao vyao. Haijalishi umewekwa. Jioni ya leo, neema ile ile, uweza ule ule, Baba ni yule yule, neno ni lile lile. Na waona wanatoka na kuona unatoka, kaza na kusema natoka, natoka kwenye mauti. Endelea, kaza na kusema, sema, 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 sema. Sema na hiyo biashara, sema na hilo duka, sema na shingo, sema na mifupa, sema na tumbo, sema na macho, sema na masikio, sema na meno, sema na ngozi, sema na miguu yako, sema na baba yako, sema na mama yako kwa njia ya maombi, sema na watoto wako kwa njia ya maombi, sema na hiyo biashara, sema na hiyo ardhi.
Sema na hilo duka, sema na hicho cheo, sema na majina yako. Raboshaka rabasaka, rabosheke rebesika, rabashaka ndarabasira, rabasheke rebesaka, rabashaka rabasaka, rabashike rebesaka, ramashaka rabashaka, raboshika rapashaka. Sema na hiyo ndoa. Mama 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 mama. Ziririka kakakakaka. Sheketela kakakariko. Sheketela kakakarako korikasaka. Rikikikirika kakarakasika. Rakoko rikasaka rakaseke. Ipakashaka. Apandira pa. Apondori kasai. Ependere kekora kasaka. Rimandara basaka rabasaka. Danieli alitoka kwenye ile mauti, kwenye ule msiba, kwenye kile kifo. Sema ninatoka kwenye hiyo mauti, kwenye huo msiba, kwenye hicho kifo. Ninatoka, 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 ninawatoa watoto wangu kwa majina yao, Esther na Ebeneza, rapakoshakapa yekeshakandarabasika yakakakarakakokorokosa rakakakarikakakarabakoro ramandorobasira. Mauti na uharibifu iliyokamata akili ya mtoto wako, imekamata akili ya mume wako, imekamata akili ya baba yako, imekamata akili ya watoto wako. Oh, iambie mauti, achia akili zao. Iambie mauti, achia akili zao. Sema, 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 sema. Mauti ya wachawi, mauti ya waganga, mauti ya washirikina, mauti ya watu wasiokupenda. Paulo alikamatwa na watu zaidi ya 40. Danieli alikamatwa na watu zaidi ya 119. Rika panda rapa shaka, riko saka rabasaka. Oh, ninasema na mauti. Mauti ni shetani mwenyewe na wachawi wake na waganga wake na washirikina wake na wasiokupenda, waliosema tutaona. Waambie jioni ya leo, watangazie jioni ya leo, mauti haina uwezo, haina nguvu kwa ajili yako, haina mamlaka tena kwa ajili yako. Hiyo nguvu tunaiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Nguvu ya mauti iliyokukamata, nguvu ya mapepo iliyokukamata, nguvu ya msiba iliyokukamata, nguvu ya kaburi iliyokukamata, nguvu ya mashimo yao iliyokukamata, na simba waliyemweka, na majoka walioyaweka, na mauti walioiweka, na ajali walioiweka, na ugonjwa wa kifo, na ugonjwa wa mauti waliouweka. Ewe mauti, achia watu hawa, achia shetani, achia mapepo, achia nguvu za giza, achia. Hata kufa bali ataishi. Achia hiyo biashara, achia moyo wake, achia akili yake, achia tumbo la uzazi, achia mifupa, achia shingo, achia koo, achia mgongo, achia akili, achia mawazo, achia uchumi, achia mawasiliano, achia hiyo ardhi, achia, toka. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kama vile utaomba tena. Danieli alikazana, aliomba asubuhi, aliomba mchana, aliomba jioni. Robo saka rabasaka. Kwa imani tunaomba, mauti imekuachia. Kwa imani tunaomba, mauti imeachia biashara yako, imemwachia mama yako, imewaachia watoto wako, imeachia hiyo ardhi, imeachia mauzo, wateja wameachiliwa, mifupa imeachiliwa, biashara imeachiliwa, hiyo nyumba imeachiliwa, mipango ya mafanikio imeachiliwa, masomo ya watoto yameachiliwa, majina yenu yameachiliwa. Oh, ujenzi wako unaachiliwa. Rapoko shikarapa rikasaka rabako shekendelebesika. Baba, usinyamaze Baba wa rehema. Malaika wa vita walienda wakakamata midomo ya simba, waende wakakamata wachawi, kamata waganga, kamata washirikina, kamata majini, kamata mapepo, kamata nguvu za giza. Oh, kamata hiyo ajali isifanikiwe, kamata huo ugonjwa usifanikiwe, kamata hicho kikao kisifanikiwe, kamata, kamata, kamata kila kona, kamata kila kona.
Kamata kila kona. Mauti inayoandama watoto wako inakamatwa, inayoandama familia inakamatwa, inayoandama ukoo inakamatwa, inayoandama maisha yako inakamatwa, inayomwandama mume wako, inaandama uchumi wako, inaandama huduma uliopewa. Rako shika rapa, mauti inakamatwa, mauti inakamatwa, mauti inashughulikiwa, mauti inakamatwa, mauti inashughulikiwa kwa nguvu ya damu ya Yesu, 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 damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo. Oh, malango ya mauti yanakamatwa, yanafungwa, njia za mauti zinakamata, zinafungwa katika ulimwengu wa roho. Wa wachawi wakutabishao, washirikina wakutabishao, wabashiri wakutabishao, waliosema tutaona, rapo shikilikakaka, na wao wataona ya kwamba yuko Mungu ametelemka hapa, yuko Mungu aliyemtetea Danieli, yuko Mungu aliyemtoa Danieli, yuko Mungu aliyemuinua Danieli. Robo shikarabasaka ya mandorobosaka raba shekerebe sindirika shandoria maindaraba. Kaza na kuomba, shambulia unachoona, kaza na kuomba, shambulia unachoona, ongeza kupambana, ongeza kupambana, ongeza kukemea, ongeza kushambulia, shambulia, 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 shambulia wachawi, shambulia mapepo, shambulia mauti, shambulia uharibifu, shambulia nguvu za giza, shambulia maagano yao, shambulia sadaka zao, shambulia maneno yao, shambulia malango yao, shambulia njia zao, shambulia vikao vyao, shambulia maagano yao, shambulia mashauri yao, shambulia, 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 shambulia kabisa. Robo shikarabasaka shando robo sakarabasaka. Shetani ni kama simba ungurumaye, anazunguka zunguka, anakuwinda akikutafuta tafuta, anawinda maisha yako, anawinda roho yako, anawinda uhai wako, anawinda mume wako, anawinda watoto wako, anawinda uchumi wako, anawinda cheo chako, anawinda fedha yako, anawinda ndoa yako, auwe na kuharibu, anawinda elimu ya watoto, auwe na kuharibu. Ni simba aungurumaye, anazunguka zunguka, anatafuta mtu wa kumeza. Oh, mauti ni shetani mwenyewe, kumbe anaweza kumeza. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu niliyopewa, rapo shika rapasaka, ninapeleka ile damu ya Yesu Kristo. Mauti sikia, mauti sikia, tapika watu hawa, tapika watu hawa, tapika watu hawa, tapika biashara zao, tapika maisha yao, tapika figo zake, tapika moyo wake, tapika akili za mtoto wake wa kiume, tapika akili za baba yake, tapika akili za mume wake, tapika akili za mchumba wake, tapika uchumi wake, tapika mifupa yao, tapika moyo wake, tapika miguu yake, tapika wateja uliowameza. Mauti sikia na kusemesha kwa mamlaka ya kifalme, tapika ulichomeza, tapika hilo shamba, tapika huo ujenzi, tapika hilo eneo, tapika nyayo zake, tapika mikono yake, tapika macho yake, achia, tapika, achia, tapika, na achilia kichefuchefu cha damu ya Yesu kwa wachawi, kwa waganga, washirikina, kwenye mashimo yao, kwenye mapango yao, kwenye mamilima yao, kwenye bahari zao, kwenye mito yao, popote mauti imemeza maisha yako, ninaisemesha ewe mauti ya uganga, tapika. Mauti ya uchawi tapika, mauti ya ushirikina tapika, mauti ya Wayahudi tapika, mauti ya watu wabaya tapika, achia, tapika. Leo lazima mauti itapike watu hawa, tapika mali zao, tapika vitu vyao kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tapika ulichomeza, tapika mama yule, tapika watoto wake, Tapika hiyo familia, tapika ukoo wao, tapika uchumi wao, tapika, achia. Riabo shaka rabasaka. Sema na mauti, iambie tapika, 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 tapika. Sema kwa nguvu, iambie mauti, tapika maisha yangu. Tapika, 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 tapika. Akili za watoto, maisha ya watoto, matumbo yao, elimu zao, kazi zao. Ameomba kazi kwa muda mrefu hapati, hiyo CV yake inatapikwa, jina lake linatapikwa, maisha yake yanatapikwa, biashara yako inatapikwa. Hivyo ndivyo unavyoachiliwa, hivyo ndivyo wanavyoachiliwa, hivyo ndivyo wanavyofunguliwa, hivyo ndivyo wanavyowekwa huru. Robo shaka rabasaka. Walijua ya kwamba Danieli amekufa, Danieli wamemmaliza. Rabo shaka rabasaka. Ninaingia kwenye mazishi yao, ninaingia kwenye mazishi yao. Robo shaka rabasaka, ramandorobo saka rabasaka, ribashaka ndarabasaka. Ewe mazishi, ewe kifo, ewe msiba uliyetengenezwa, mandorobo shaka raba, maisha yaliyozikwa yanafufuliwa tena, uchumi uliozikwa unafufuliwa tena, watoto waliozikwa wanafufuliwa tena, akili iliyozikwa ikafa inafufuliwa tena, matumbo yaliyokufa yanafufuliwa tena, figo zilizokufa zinafufuliwa tena, mifupa iliyokufa inafufuliwa tena, uzima uliokufa unafufuliwa tena. Kaza na kuomba. Mashamba yaliyokufa yanafufuliwa tena, tenda zilizokufa zinafufuliwa tena. Biblia inasema Yesu ni ufufuo, anapita anafufua tena. Omba, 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 omba. Oh, ni majira ya Bwana, ni majira ya Bwana. Hiyo ndoa inafufuliwa tena, maisha yako yanafufuliwa tena, kazi yake inafufuliwa tena, cheo chake kinafufuliwa tena, mapafu yake yanafufuliwa tena, mifupa, miguu, moyo, kichwa, figo, tumbo la uzazi, tumbo la chakula, utumbo mpana, utumbo mwembamba, maono ulio nayo, kazi ulio nayo, biashara ulio nayo, hata kama imekufa, wakaharibu kabisa, wakasema tumemaliza, kama alivyomalizwa Danieli, wakaweka na jiwe, wakasema lisibadilike neno lolote, sahihi yoyote, kuanzia sasa, katika damu ya Yesu. Hawakujua ya kwamba yuko Baba, mfalme wa falme, anayepigana upande wa Danieli, anakupigania na wewe. Yeye ni Mungu anayeokoa, yeye ni Mungu anayeponya, yeye ni Mungu anayeinua tena, yeye ni Mungu anayefufua tena, yeye ni Mungu anayepambana na maadui zako tena. Maadui zako wanavikwa aibu na fedheha. Rabo shaka rabasaka, shando robosika rabasaka, karianda rabaseke, shekeria papa, shikirikanda rabasaka, ramando robosika. Aibu ndio vazi lao, fedheha itakuwa mavazi yao. Ribo shaka, Danieli alitoka na wewe umetoka, na wewe umetoka, akastawi sana na wewe utastawi sana. Ribo shekerebesaka yamandarabasaka. Oh, biashara yako itafanikiwa sana, kazi yako itafanikiwa sana, masomo ya watoto watafanikiwa sana, kwenye biashara, kwenye tenda, kwenye uchumi, kwenye ndoa, tamka kufanikiwa sana. Danieli alifanikiwa sana na uchumi wake Bwana aliupanua, akamuongezea na mipaka, akapata na heshima, na Mungu wake akajulikana. Ijulikane leo wewe ni Mungu tunayekuomba majira haya sawa sawa na neno lako kwenye ile familia. Wewe ni Baba, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni hodari wa vita. Kiria mashanda rabasaka rikorobo sekereke sikirikakata apandira pakasa karabako Rimondorobosika rabasaka, shekeriandorobosaka rabasika, shekeriandorobosika rabasaka, shekeriandorobosaka rabasaka, ramandorobosaka rabasaka. Oh, na kuona unainuliwa tena, na kuona unasimama tena, na kuona unaendelea mbele tena, na kila kitu ulichokiombea na kila kitu ulichokitaja mbele za Bwana jioni ya leo, ribo shikiribo koria, ribo shikiribo sika, ribo shekerebesika, rimandarabasaka, katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Simama mahali ulipo. Tunaenda kuachilia jambo lile lile ligeuke kwa adui yako. Simba wale wale waliwararua wale waliokaa vikao vya kuua. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa sababu leo nimetolewa kwenye mauti, nimetoka kwenye mauti na vitu vyangu na uchumi wangu na watu wangu na mafanikio yangu. Nitastawi sana, nitachipua sana kuanzia leo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Nami nasimama na neno lako linalosema wale simba waliwarukia wale watu ambao walikaa kikao cha kumuua Danieli. Kuanzia sasa, kwa mamlaka niliyopewa, naangamiza na warudishia msiba wao, mauti yao, vifo vyao. Kuanzia sasa, uganga ule ule, uchawi ule ule, madhabahu ile ile, agano lile lile liwageukie, liwashughulikie, liwakamate, liwavunje vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande. Mapepo yao, majini yao yawageukie, mashetani yao yawageukie, sadaka zao ziwageukie, uchawi wao, ushirikina wao, maagano yao, maneno yao, vikao vyao, nyaraka zao, maandishi yao yawageukie, yawarukie, yawakamate, yawashughulikie, yawavunje vipande vipande. Endelea, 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 endelea. Ajali ile ile imgeukie, imrukie, imkamate, imshughulikie, impasue, imvunje vipande vipande. Madhabahu ile ile imgeukie, imkamate, imrukie, imvunje vipande vipande. Ajali ile ile imgeukie, imrukie, imkamate, imshughulikie, imvunje vunje vipande vipande. Endelea, endelea, endelea. Agano lile lile, uchawi ule ule, ushirikina ule ule, jeneza lile lile, mashimo yale yale, makaburi yale yale, yawageukie, yawakamate, yawarukie, yawashughulikie, yawavunje vipande vipande, vipande vipande, vipande vipande. Siku ya msiba wao imefika. Keke keke rakasaka akakarikosekete, hata sali hata mmoja wao. Ekeria mashakarapa, ekeria mandarabasira, wachawi wa kutesao kwenye ule mtaa, kazini kwako, kazini kwa mume wako, shuleni kwa watoto wetu, enyi washirikina, jioni ya leo huo ushirikina unageuka, mapepo yanawageukia, Mashetani yanawageukia, yanawarukia, yanawakamata, yanawarukia, yanawakamata, yanawapasua, yanawavunja vipande vipande, sawa sawa na wale simba waliwarukia, waliwararua, walikamatwa, wakavunjwa vipande vipande. Mashetani yanawageukia, yanawakamata wachawi, yanawarudia waganga, yanawarudia washirikina, haijalishi majina walionayo, makata na makata yake, rapachiko potoroboka yakakandarabakoria. Agano lile lile linageuka, linamrudia, linamrukia, linamkamata, linamvunja jioni ya leo vipande vipande. Omba kwa hasira, omba, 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 sawa sawa na wale simba. Ndivyo agano linavyomshughulikia, kikao kinamshughulikia sawa sawa na wale simba walivyowashughulikia wale watu waliokaa kile kikao kibaya, waliokaa vikao vya majungu, waliotengeneza ule msiba, waliotengeneza magonjwa ya mauti. Ugonjwa ule ule unamgeukia, kansa ile ile inamgeukia, mapooza yale yale yanamgeukia, uharibifu ule ule unamgeukia, unamkamata, unamrukia, unamvunja vipande vipande, unamrarua vipande vipande. Walikufa saa ile ile, watamkie leo ni siku ya maombolezo. Leo ni siku ya maombolezo. Kama walikutumia majoka, yaambie majoka, geuka, kamrukie yeye, kamuume yeye, kamkamate yeye, kamrarue yeye, kampasua vipande vipande mwili mzima. Kazi alionayo, uganga alionao, ushirikina alionao, madhabahu alionayo, miungu alionayo, endelea.
Endelea kutamka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutamka kwa hasira. Endelea kutamka kwa hasira. Unajua ile kufanyia kwa jina la Yesu. Endelea kutamka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Uganga ule ule unarudi, unaenda kupata kwake, unatimia kwake kwa jina la Yesu Kristo. Mateso yale yale aliyoyaachilia kwenye familia, huyo aliyoko kwenye ukoo aliachilia magonjwa, magonjwa yale yale yanageuka, yanaenda kumpata yeye, yanatimia kwake, yanamvunja vipande vipande. Waliokuwekea vikao, vikao vile vile vinarudi kwao kwa jina la Yesu Kristo. Tamkie huyo mtu, tamkie kwenye ofisi, tamkie kwenye biashara, tamkie kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yale yale tunayageuza Baba jioni ya leo. Aibu ile ile, fedheha ile ile aliyokuwa ameiachilia tunaigeuza, tunaigeuza ikampate yeye, ikampate yeye. Hivyo vikao walivyokuwa wameweka, majungu kazini, majungu kwenye biashara, kwa jina la Yesu Kristo, kikao hicho hicho nayo majungu yanageuka, yanageuka. Wale wachawi aliowaalika ili kukutesa wanageuka, wanageuka. Geuka, geuka kwa jina la Yesu. Wanaenda kuwapata wao kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, kwa sababu anasikia, kwa jina la Yesu Kristo. Baba mwenye nguvu, tunageuza yale mabaya waliotutamkia, waliotutamkia kwenye huduma, mabaya yale yale yakageuke, yakageuke. Geuza kwa jina la Yesu Kristo, yakatimia kwao, yakatimia kwao. Aibu ile, machozi yale walioyaleta kwenye familia, walioleta kwa watoto, machozi hayo uliolia yanageuka, yanageuka, anageuka yule aliyesababisha kuwa tasa, kwa jina la Yesu. Utasa ule ule unamgeukia, unampata, unampata, utatimia kwake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba aingilie kati, aingilie kati kwenye huo uchumi alioharibu uchumi, unageuka na kwake kwa jina la Yesu Kristo. Uchumi wake unaharibika kwa jina la Yesu Kristo. Majini, mapepo aliyoyatuma kwako, enyi majini, geuka sasa, geuka sasa, nenda katimie kwake, nenda kamuue yeye, haribu mipango yake, haribu Biashara, haribu uchumi, haribu watoto wake kwa jina la Yesu Kristo. Aliyapanda kwetu leo tunayang'oa, tunayarejesha kwake, tunayarejesha kwake, tunayarejesha kwake kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba akusaidie, mwambie Baba akusaidie. Aliyeharibu mtoto, hiyo mauti aliyoileta kwako ya uharibifu kwenye akili za watoto inarudi, rudi sasa, kampate, katimia kwa huyo aliyesababisha mtoto wako asiweze kusoma, mtoto wako kuwa malaya, mtoto wako kuwa mzinzi. Kwa jina la Yesu, mapepo yale yale yakamkabili, yakampate, yakatimia kwake, yakamharibu yeye na vitu vyake vya uganga na ushirikina anavyovitegemea vinabadilika, vinageuka, vinamshambulia yeye, vinamshambulia yeye, vinamshambulia yeye. Mwambie Baba, mwambie Baba anasikia, mwambie Baba, mwambie Baba, mwambie tena, mwambie kuhusu ndoa yako, kuhusu yale kuharibia uchumi, mwambie, mwambie Baba kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya huo ukoo anayejitapa kwenye huo ukoo, kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekutamkia anaenda kwenye miungu yake, mwambie kwa jina la Yesu Kristo, miungu hiyo inageuka sasa, inamkabili kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba tusaidie kwa jina la Yesu Kristo, miungu ile ile ikampate, ikamwangamiza yeye kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Baba, mwambie, mwambie, mwambie unalo neno la kusema, mwambie, mwambie wewe ndio unajua mateso ulionayo kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekufunga usiolewe, usioe kwa jina la Yesu Kristo. Kifungo kile kile kinageuka, kinageuka, nenda katimia kwake aliyetuiba kwetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Aliyeua mtaji kwa jina la Yesu.
Haleluya. Biblia inasema, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani iongezeke kwenu. Mstari wa 26, mimi ninaweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu wote watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Amen. Mamlaka yote ya kuzimu, mamlaka yote ya uchawi, mamlaka yote ya uganga kuanzia leo itetemeke mbele ya Mungu wako, mbele ya Mungu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watatetemeka na kuogopa, maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele. Ufalme wake ni ufalme usioharibika, mamlaka yake itadumu hata mwisho. Amen. Nataka tutangaze tangazo hili katika ulimwengu wa roho. Nimekuwekea kwenye ubao hapo kwa njia ya sadaka tulio nayo, kwamba kwa sadaka hii kuanzia leo lazima kuwe na heshima. Lazima kuwe na heshima kwa Mungu uliye naye. Yaani wakikutaja fulani wanaogopa na kutetemeka. Heshima inarudi, adabu inarudi. Haleluya, haleluya. Manake Mungu wetu si Mungu wa kawaida. Na tulivyokuwa tunarudisha vikavunjike vipande vipande, vimevunjika vipande vipande. Kama ulishughulika na miili yao utaona matokeo. Chochote tumegeuza, tumegeuza, kimerudi kule kilikotoka. Amen. Sema Bwana Yesu, kwa sadaka hii na damu ya Yesu nachanganya pamoja, naileta madhabahuni kwako pamoja na neno hili. Kuanzia leo wewe ni Mungu kwenye maisha yangu, ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Kuanzia leo wachawi, waganga, washirikina na mamlaka zote walizo nazo na ufalme walio nao na nguvu walio nao, kuanzia leo wataogopa, watatetemeka mbele za Mungu wangu, mbele za Mungu wangu, popote ninapoingia, ninapotoka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea, endelea, endelea. Baba, sawa sawa na neno lako la uzima, kuanzia leo tunatangaza na kuweka neno hili Katika ulimwengu wa roho, kwenye familia ya baba huyu, kazini kwake, kwenye hiyo ndoa, kwenye huo ukoo, kama walikuwa hawajui ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, kuanzia leo watajua ya kwamba wewe una nguvu juu yake, una nguvu upande wake. Katika jina la Yesu wataogopa na kutetemeka mbele za Mungu aliye hai, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu unayedumu milele. Ufalme wako ni ufalme usioharibika, mamlaka yako inadumu hata milele. Kuanzia leo watamuogopa Mungu wako, watamheshimu Mungu wako, watatetemeka mbele ya Mungu wako. Heshima yako inarudi, baraka yako inarudi tena, mafanikio yako yanarudi, cheo chako kitaongezeka, uchumi wako utaongezeka. Oriandarabashaka riamandorobashaka, palipokuwa pamekwama hapatakwama tena, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Oh, Mungu uliye naye ni mfalme wa falme juu ya falme zao, ana mamlaka juu ya mamlaka zao, ana uweza juu ya uweza wao, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni Baba na wewe ni mwaminifu. Heshima na utukufu tunakurudishia wewe, tunakupigia makofi, tunakushangilia, tunasema asante, tunasema asante.
Robo shaka ramasaka, robo shaka rianda makairabo, ribobo shaka ramasaka. Piga makofi kwa Yesu. Ribobo shaka, heshima ni zako, tukufu ni wako, adhama ni za kwako. Ribobo shaka rapapasiki rianda makairabo, rebesheke ribobo shaka rianda makairabo, rokoko rapapasaka ripoposiki rianda makairabo, rapapashaka rebesheke rianda rabo, rokoko saika rianda makairabo, rapapa shaka ribobo rikiki rianda makairabo, ribobo yanda ramamasaka rianda roko makairabo, rianda roko makuria, ribobo shaka ramamasaika. Pigie Yesu makofi. Tunarudisha heshima kwako Bwana, tunarudisha utukufu. Sante kwa hatua nyingine uliotupeleka, sante kwa viwango vingine, sante kwa sababu maadui zetu wamepigwa mbele yetu, wamepigwa mbele yetu, hawatainuka tena, hawatasema tena, hawatafanya tena vita. Ropopo shaka rianda roko makairabo, riko kosiki rianda makuria, ropopo shaka rama masaika rianda makairabo, rinderebesheke riboboyanda ripoposaka rama mazaya rianda makairabo, ripoposiki rianda makairabo. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, pokea na sadaka zetu. Asante Yesu, maana wewe ndiwe jemedali wetu wa vita. Asante kwa kupigana upande wetu. Ropo shaka rama masaka rianda makairabo, ripopo shaka. Piga makofi kwa Yesu, amekushindia hiyo vita, amekuondolea huo msiba, amewarudishia mabaya yao. Ribo shaka ramasaka rianda makairabo, rianda makuria, ripoposiki rianda makairabo, repesheke rianda makuria, repesheke rianda makairabo, repesheke ramasaka ramasaka rianda rabo, ramasaka rianda rabo, ramasaka rianda rabo, ramasaka rianda rabo, ripopo rikiki rianda makairabo. Kwa jina la Yesu tunapoondoka Bwana, tutangulie amani yako tukaikuta majumbani mwetu, na siku ya kesho katulete tena kwa amani. Ripopo shaka. Roho Mtakatifu, endelea kuomba ndani mwetu, endelea kusema ndani mwetu, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu katutangulie kwenye barabara, kwenye vyombo vya moto. Ropo shaka rianda makairabo, rikiki rabashaka ripopo rianda makairabo, rikikisiki rianda makairabo, rianda makuria. Sifa na heshima ni zako Bwana. Ropo shaka ramasaika. Pigie Yesu makofi. Ribobo yanda ramasaka rapapasaka rapapasiki rianda makairabo, ropopo shaka rianda makairabo. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, pokea sifa zetu Mfalme, pokea na sadaka zetu. Tunakushangilia wewe, tunakutukuza. Ropopopopopopo rikiki Saka rianda makairabo kwa jina la Yesu. Ropo shaka riapo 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 shaka.